Qur'ani kitabu changu ke huathiri moyo wangu, hima hima tuishike tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani ya kweli yanayotoka kwenye hiyo Qur'ani, tutafaulu haki.
Tabarakallah.
Mashallah.
Haya, huyo ndiye mwimbaji mzuri alokuja kumaliza katika swala la kasida Sumayya Saidi. Haya sasa tutamalizia mtu wa hadithi mmoja tu. Unaitwa nani? Khadija, wewe utapata nafasi ya kutusomea hadithi. Baada ya hapo tutaendelea na
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min ahdikum ilayya ahsanukum akhlaq, hakika kati yenu nawapenda ni wale wenye tabia njema. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, alkhina khina nnas, utajiri wa kweli ni utajiri wa nafsi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Kasida za watu wale zimzikosa. Basi inshallah, kwa vile muda umekwenda na kipindi chetu hichi cha watoto wa madrasa na vipaji vyao, tumekuja kuangalia vipaji vya darasa hili la Istiqama ambalo liko mtaa wa Jangwani, kata ya Mji Mwema, wilaya ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam, kwa watoto wa mjini. Alhamdulillah, nimefurahi sana mimi kuwaona watoto wamechangamka. Kila ukiwauliza hadithi, kila mtu anazo, ukiuliza tajwidi wanazo. Kwa hivyo wana vitu vingi sana. Inshallah tukipata wata nafasi ikiwepo, tutawatembelea mawiki mengine ili tuweze kuchangamka nao watoto wa madrasa. Hivi sasa nitoe nafasi kwa Al-Ustadh Kibwana Ibn Hamidu. Yeye nimesema yeye ni mtaalamu wa usomaji wa Qur'ani, na leo mimi ninaahidi kulipa Qur'ani atakayoisoma. Sasa nimpe nafasi asome, alafu kama atakuwa na maneno ya kuzungumza mawili matatu atasema, ili niweze kulipa mwishoni kabisa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabaraka alladhi ja'ala fis samai burujan wa ja'ala fiha siraja. وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
طيب طيب،
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إنها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق Wa kwanza nani? Haya. Ndio huyo nimempa huyo. Haya, inshallah sisi Sheikh Kibwana pamoja na mwalimu pale tunashukuru sana kwa kuingia katika darasa hili leo na kufurahi na watoto wa madrasa. Insha Allah Taala, kama una neno lolote tukupe, na baada hapo tuombe ruhusa yenu na watoto watupe ruhusa, tutarudi mawiki mengine inshallah tukipata nafasi. Raha si raha? Ya.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ashabihi wa mawala, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wallahi tumefurahi sana ndugu yangu, kaka yangu, mwalimu wangu Sheikh Kasim, tumefurahi mno kwa ujio wenu katika siku hii ya leo.
Naam.
Hatuna cha kuwalipa, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa juhudi zenu, kwa muda wenu mlioutoa na kwa thamani yenu kuiona kwetu sisi, Allah ndiyo atakawalipa thawabu hapa duniani na kesho akhera. Pia tunatanguliza shukrani kwako wewe na pia kwa Mafuraha TV wote ambao mmewacha muda wenu kwa ajili ya kutuona sisi tuna thamani katika wakati huu. Hili limekuwa kubwa kwetu sisi, japokuwa ni dogo katika macho ya watazamaji na pia ni dogo katika macho ya watu ambao hawaioni faida ya jambo hili, lakini kwetu sisi ni kubwa. Moja, kuwajengea motisha wanafunzi juu ya kuweza kusoma na kuona kwamba elimu hii ina thamani, elimu hii inaweza kuonekana sehemu tofauti tofauti.
Tayeb.
Wallahi hili tumefurahi sana, na hili litakuwa funzo kwa baadhi ya madrasa zingine kuweza kuona kwamba jambo hili kumbe ni kubwa na lina thamani. Pia sisi tumeona raha kwanza kuja kama kukushtukiza. Maana watoto kweli naamini wamehifadhi vitu.
Ndio.
Maana mufaja uliofanyika, wana surprise bwana, kufanya surprise darasani kwako leo, wallahi nimefurahikia surprise hii, na watoto nimewaona wafanya maandalizi yao ya haraka haraka, kumbe vitu wanavyo. Wallahi watoto hawajahifadhi muziki, watoto wamehifadhi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tayeb. Sallallahu
Sisi kama walimu tunatoa shukrani tukiongozwa na shekhe wetu Sheikh Ramadhani ibn Abdullah bin Pweka, tunatoa shukrani kubwa, na sisi hatuna cha kuwalipa, Allah ndiyo atakuwalipa Mwalimu Kasim inshallah. Kwa jambo hili sisi tunatoa ruksa, tunasema karibuni tena katika madrasa yetu hii, Madrasa Istiqama Jangwani, inayopatikana kata ya Mji Mwema, wilaya ya Kigamboni. Karibuni hapa kwenu muda wowote mkiamua kutufanyia surprise kama ya leo, karibuni, karibuni tena, karibuni sana.
inshallah.
Watoto wanawakaribisha na watoto wana furaha kuwafurahikia nyinyi. Mafuraha TV na ukiongozwa na mwalimu wangu Sheikh Kasim, Allah akuzidishie umri wenye manufaa.
Amin amin.
Allah pia akujalie khairati katika huu ulimwengu na khairati katika kesho akhera inshallah. Marhaban. Wassalamu alaykum warahmatullahi.
Mafuraha TV imekuwa ndio imepata bahati ya kuingia darasa hili Istiqama katika kata ya Mji Mwema, ndio nafasi ya kwanza kabisa imepata katika darasa hili. Kwa hivyo darasa hili tutarudi rudi mara nyingi, kwa sababu ndio nambari moja katika kata yetu hii ya Mji Mwema. Inshallah tutakutana tena katika masiku Mungu atakayotupangia, lakini watoto msiwe na wasiwasi.
Inshallah.
Yoyote atakayerudi kwao baada ya muda fulani, basi atakwenda akitaka kwenye simu kubwa ataandika Mafuraha TV YouTube, atatuona hapo, na kuna vipindi vya wanafunzi wengi wa madrasa zilizopo katika kata Somangira ambao wao tayari wameshazituma juu zinaonekana. Inshallah taala tutaendelea kuonana. Amin, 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 Asanteni, asanteni.